Mke wangu, naona unajiremba, yaani unajiremba, unajipodoa na nywele umeziongeza.
Be. Eh. Podoa. Mm. Kama unavyoziona.
Naona umepata kinanda. Ndivyo kuacha na ndivyo kukuta tofauti.
Eh, na wewe ulivyoondoka na ulivyorudi tofauti kabisa.
Ah, hujakosea.
Karibu sana.
Na kweli nilivyoondoka na nilivyorudi tofauti, tofauti kabisa. Ah.
Karibu.
Eh, mke wangu,
Be.
na ujumbe wako, na ujumbe wako, yani kwa mambo ulionifanyia, nimejaribu kutafakari, nikakaa na bosi wangu nikamweleza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sawa, nguo zangu umetia kwenye maji, simu umetia kwenye maji, sawa. Yaani ni kama unaninyanyasa. Sasa mimi nilichokiamua, mimi naondoka.
Ha? Unaondoka tunaondoka.
Siwezi kuishi na mwanamke kipofu asiyependa maendeleo, asiyependa kupiga hatua. Mimi nimechoka. Nilidhani ni mkombozi wangu, lakini mkombozi wangu nishampata.
Mm. Basi sawa. Ili uniache salama na nisisumbuliwe, naomba talaka yangu.
Haya tena, yaani ulijipanga na nilijipanga pia.
Mm. Sawa.
Talaka yako shika.
Nashukuru. Kuna chochote ulichokiacha humu ndani?
Yaani zile nguo zile, mtafute mtu yoyote mpe, uvae, utajua mwenyewe.
Mm.
Na ile simu tumia simu yangu mpya hii.
Mm. Naiona. Nakutakia maisha mema huko uendako, lakini usisahau kwenda kwa mjumbe.
Nipitie kwa mjumbe mimi nikafanye nini?
Ndiyo. Kumbe utaondokaje bila kumwaga mjumbe?
Yaani kama ulivyosema msemo wa chura kumpiga teke, mimi ushanipiga teke. Utaenda kwa mjumbe wewe, umwambie mume wangu kaondoka, sio mimi nende kwa mjumbe.
Sawa, kama mimi nimempiga chura teke na wewe umempiga konzi kinyago. Nakutakia maisha mema.
Na kuachia maisha yako mema,
Bana wewe nenda. Nakutakia maisha mema uendako.
na mimi nakutakia maisha mema, ubakiko hapo.
Kama nilivyokuambia upitie kwa mjumbe.
Nenda wewe mwambie mume wangu kaondoka.
Kwenda huko kulala bure, alafu naletea habari za ubabaifu babaifu hapa. Usinichoshe.